Ndugu zanguni, tunaendeleza na hizi darasa za kutoa elimu kuhusu watu wafahamu tiba asili, kwa sababu wazungu walituletea utandawazi ambao tiba asili inaonekana ni kitu kibaya, kwamba ni ushirikina.
Sawa.
Uhalisia, tukitumia tiba asili ndio asili yetu sisi.
Sawa.
Umeona? Nitakupa mfano kwa mtu yoyote anayesumbuliwa na matatizo ya meno, chukua tangawizi, chukua na chumvi, ima ya unga au ya mawe. Kama ni ya mawe saga, kisha saga, changanya, tia kwenye mswaki, swakia. Matatizo ya meno yanaondoka, fizi kama inatoa damu. Umeona? Hapo ni tiba asili. Lakini kwa upande wa wazungu watakwambia utumie kupiga mswaki kwa White Dent, Colgate. Sasa ile haitibu isipokuwa inatoa tu harufu mbaya kinywani. Kwa ndugu zanguni, tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii kwamba jamii isizame sana kwenye upande wa tiba za kizungu ikadharau hizi tiba zetu za asili na kuzifanya kwamba hizi tiba ni za kishirikina, japo baadhi yake wameingia matapeli na wameingia na washirikina ambao wanawafanya watu wamshirikishe Mwenyezi Mungu pasina sababu yote, na huku Mwenyezi Mungu ameharamisha na amekataza kushirikishwa.
Swadakta. Na washirikina pia.
Kwa kitu cha msingi kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa elimu kidogo ya kufahamu kwamba hiki ndio sahihi, imebidi na sisi tujitolee kuwaelimisha ndugu zanguni kwamba ukitumia hivi ndio sahihi na Mungu anataka na utapona, kwa sababu ukienda kwa mshirikina akikutibia utapona, na ukipona bado kwa Mungu una kesi ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Una madhambi, una mzigo mkubwa.
Kwa hiyo cha msingi tutumie tiba zilizokuwa sahihi ambazo sisi tunazieleza na baadhi ya watu ambao ni wa kweli na pia na wao wanazieleza.